So mazee, hello guys, welcome back again here at Hamo Official Channel. Mazee, this is the best online platform whereby tunamwambianga what is happening at that time. In the meantime, subscribe, like, comment and share at this platform, and I appreciate that's the best thing ama the support yenye mnaweza nipea kwa sasa. I'm sorry niko na mafua kidogo but najikaza tu. I'm continuing venye tu mnaniona, I'm good. I'm good. Na leo vitu ni moto. Today everything is hot. Keep in touch na mwana hapo kwa comment section. Yeah, continue coming through. Muitane, muitane. Niliwaambia this time round we are not joking. Kuna wenye wameniambia Hamo, we want actions. Today nimewaletea maybe what you expect. What you expect. Tumekuwa na watu wengi, a lot of things has been said out there. Sijui oh, the fake fake people, unajua. But leo nataka kuwatangazia like ni mimi na hakuna mtu mwingine ako na Maxwell. Kama director anaweza kuonyesha, we are in a vacant room, a vacant room yenye hata haina kitu, haina kitu chochote. Yeah? And this is the door. Director, onyesha hii mlango. This is the door whereby tumemficha hiyo gaidi. That is the door. And I'm going to show you the door. I'm going to show you the door. With me here niko na holy water. Because I know hiyo mlango iko na maneno. Niko na holy water ya kujikinga mimi mwenyewe. Because najua ni shetani ako pale ndani. I know it's a Satan who is there outside. He there inside. Na niliwaambia kumaliza all the other Maxwell wenye wako huku nje, we have to deal with Maxwell who is the main agent. Amewanyanyasa wengi na anaendelea kunyanyasa. If you can watch kwa channel za kina Darugo, sijui akina nani. And I myself nilitafuta support ingine ya Hawa na pasta wake. I think they are coming, maybe they are on their way, wamechelewa kidogo, but they are coming. But before wafike, nikaamua niwape umbea kidogo, niwaambie like this is the place where Maxwell is. A place whereby hakuna mtu anaweza jua kwenye ni nani, mimi ni mimi tu na some few people like akina Mr. Matthew wenye wanajua kwenye Maxwell ako. Usiletwe fununu hapo atuambiwe oh, Maxwell hajashikwa sijui oh nini, tuko na yeye. Maxwell ni mmoja. Maxwell ni mmoja. Hao wengine achaneni nao. Maybe some others are just pretenders. But nimesema Maxwell ni mimi, niko na yeye. I appreciate so much how wanaendelea kuniombea. The support ya maombi ni something very powerful. Something very, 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 very powerful. Na kuna kitu kingine nilisema. Nilikaa tu hivi nikalala nikasema, hata kama unajua this jamaa ametesa watu wengi for so long time. Miaka mingi, miaka mingi, miaka mingi, miaka mingi. Nikasema chenye kitafanyika kifanyike. We are not going to forgive this person. Nilikuwa nimemwekea huruma kidogo, like ati huruma ya kuchange, but sasa nimeamua. Nilikaa tu hivi nikalala nikajua huyu jamaa anatuambia story ati sijui oh tumsamehe, sijui tumwombee shetani iko ndani yake itoke. Yeye na hiyo shetani tunamzika kwenye kaburi la sahau. That's something that I have declared. Hiyo ni kitu nimeamua mimi mwenyewe. Hakuna cha kumsamehea. Huyo jamaa sijui kama ni unajua hiyo term ya kuua ndio maybe huyu na describe inaingia kama ni kitu kubwa, but lazima tutamumaliza. Hakuna cha kusamehea, and that is something I have declared. Hiyo huruma nilikuwa nayo hapo mwisho mwisho sitaki, because I received so many calls, watu wananiambia hey, Hamo usihurumie huyu mtu, usimhurumie, na lazima nitimize ahadi ya watu wengi huko ndani. Hakuna cha kusamehea. Na nilisema the government haitaingililia katikati. The government haitaingilia katikati. Nimekuwa nikipata so many threats each and every minute.
But I'm not worried of threats. I'm not worried of threats. If you are there to come, come for me. Na nasemanga hizi vitu nikiwa na confidence ingine, nikijua like you can do nothing big. I'm always protected. I'm always warned of an incoming danger. I'm always warned. Na I thank God so much because where I am, ama kwenye tumeficha hiyo mtu, hakuna mtu anajua ni wapi. No one knows the location. Hata yeye tumemfunga macho because hatuwezi taka ajue kwenye ako. Pale ndani imekuwa ni mateso. No food, no nothing, communication, hakuna kitu ana access. Kama ni kukufia atakufia hapo ndani na mateso yake, wacha akufie. Niko naye for almost 3 days. For almost 3 days akiwa head up in this room. Nilitafuta mimi pesa yangu, nikakomboa this room na nikaamua huku ndiko atakuwa anaishi. Na hata ikunywa maji, hata ikula chakula, no communication anafanya na yao, simu nilichukua. Yeah? Kama ni kukufia nimesema atakufia hapo ndani. But we are about to know who is this guy in him. Immediately Hawa atakuja na Pastor Akoth I know will come na atanisaidia. The white man atakuja na atatusaidia, and we be about to know who is using this guy. And maybe I want to warn all the other people who are there outside. Yeah? They are pretending to be Maxwell. Unajua Maxwell ametumia hakuna saa hii naweza sema venye tumemzungushia na holy water hawezi tuma spirit ingine nje because we will have the wall of the holy water across. Nimemzungushia na holy water. Each and every morning I have to come here and I use this holy water, of which nimekuja kujua it is very, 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 very powerful, because nimerealize nikiizungushia hapo katikati, nikiizungusha tu hapo katikati, hawezi tuma any other spirit outside iende imwingie mtu. And this is something that I shall do asubuhi saa 7 na usiku. Usiku saa 9, mahali ambapo najua mapepo zinatokeanga hiyo masaa, I have to come and surround him with this holy water. Kuna wenye wananiuliza kama lazima location, everything saa hii nakwambia nafanya kitu nikiwa 100% sure I'm out of danger. Wengine wananiambia sijui oh, Hamo, acha kutangaza mipango yako kwa huyu jamaa. Nimwambia I have him right here now. I have him right here now. Na si watu wawili ama watatu wanajua. It's me na mtu mwingine mmoja tunajua kwenye huyu mtu anaishi. And we are protected. When we are going out there outside, we know we are not safe. But tunaamini tu Mungu anatusaidia. So sitaki kuongea mengi. Nitaamua tu director anifuate. Director akishanifuata, twende mpaka kwenye huyu jangili ako. That's where we are heading to. That's where we are heading to. Na nimemwambia nimeamua hakuna kurudi nyuma hata kidogo. No turning back. Kama ni kumaliza, tunaumaliza na nyinyi. Hakuna hiyo story nilikuwa nimeleta, maybe ni shetani mwingine alikuwa ameniingia ndani yangu wakasema tumsamehe. Hakuna kusamehea. So director, kuja na nyinyi watu mnifuate. Come follow me. Na kama unaogopanga Maxwell, nikifungua hii mlango you have to be very keen. Na nikifungua tu hii mlango, if you are there, say a word of prayer. Muombe tu Mungu atusaidie. Come with me, director. This is the place. Before director ingie, this is the place. Nimekuambia if you are there, you are a man of God. You are a man of God. Vizuri tu uombe. Na before director aingie, I have first of all to surround with this holy water. This holy water before director ingie. Because I can see the reaction of this guy. Akisikia na akiniona, but I'm not worried. Director, come. Lazima tuzungushie huyu jamaa na the holy water.
And you can see the holy water inamfanya atulie vizuri sana. And nothing, there is nothing that he can do. He can do nothing. I'm very sure nikiwa na hii holy water, he can do nothing. Now, this is the guy. Na hapa nimemwambia hakuna cha kubembeleza. Stand up. Hapa hakuna cha kubembeleza. This is the guy. Na ametesa watu for so long. Na hapa nimeamua tu ya kwamba we are not going to forgive this person at any cost. Mvua inyeshe, isinyeshe. It's something that I have decided, I myself. Sitaki kujua mtanipeleka wapi. Sitaki kujua mtanipeleka wapi. I'm waiting for Hawa and the angel. Hii shetani iko ndani yake. Hii shetani iko ndani yake lazima itatoka. Chini. Sit down. Hii shetani iko ndani yake lazima itamtoka. Nimemfunikia lakini juu sitaki hata sitaki any communication coming out from him. That's why I've done this. This is the guy mwenye ametesa watu for so long. Na nimesema hakuna mtu mwingine ako naye. It's me and me alone. It's me and me alone. What you can do, muendelee hapo kunisupport na maombi, because this is a war that I started and I myself, I have to finish it. Mimi simuogopi sana because I'm used to him each and every time. I'm used to him. I'm used to him together na mtu mwenye tuko naye. And maybe the threats. Mimi anasikia nikiwa here on camera. Maybe the threats. He do talk. Nataka nimefunika mdomo. Siko nimefunika mdomo kitambo because but niliona anaongea sana na anaendelea kupeana threats. But nimeona nikimzungushia na holy water hawezi toka kwa hiyo sako. Hawezi toka kwa hiyo sako. I'm about to bring the towel. Najua nikileta ile towel ya cloth, things, najua mambo itakuwa worse because you also know the power of that towel. I'm about to bring it. Na nitawaletea na mtaiona. You see the reaction. Nimemwambia ako hapa for 4 days. Nimeamua heri nikuwe ni human because also he's not a human. No food, no water, nothing. Nothing, nothing, nothing. Kama atakufia hapa, wacha akufia hapa. Na nimeamua kama ni kesi, wacha niishi na makesi. Kama ni kesi, wacha niishi na makesi 1000. But I'll make sure watu wenye watu wameteswa na huyu jamaa huko nje wamefurahia, wamefurahia. Hapa sasa hakuna cha huruma. I have decided that. I have decided that and I'm ready for everything. The threats you are giving me, I'm about to face them. I'm about to face them. I know this is a war. This is a war. And I'm not afraid of anything. So guys, before we wait for our, let's meet up on the next episode. Continue subscribing, like, comment and share. Hapa kwa Hamo Official. Na msisahau na maombi. Only prayers that can help us conquer this evil. Until we meet next time, thank you guys. Kiragoa.